Wassalatu wassalamu ala rasulillah alladhi qala wa huwa asdaqul qailin khudhu anni manasikakum wa ala alihi wa sahabihi ajma'in wa ba'du. Ratiba za darasa zinaendelea huko mbele na wahadhiri mbalimbali, na leo mada kubwa ilikuwa ni hii manafiul hajj, manfaa au faida za hija. Na walillahi alhamdu, imeelezwa vizuri sana na mbobezi sana wa ibada hizi za hija zaidi ya miaka 20 sasa, Sheikh Hassan Katungunya, Mwenyezi Mungu azidi kutuwekea. Miongoni mwa faida, huwezi kuiepuka faida ya kuswali swala kama tulivyosema jana, kuswali swala moja kwa swala 100,000 hizi tunazoziswali huku. Yaani maana yake ni kwamba ikiwa baadaye utaswali ya dhuhuri hapa, yule ambaye aliyeswali adhuhuri akiwa Maka anatushinda sisi tutakaoswali hapa, kwamba yeye swala yetu moja hii ya dhuhuri, swala yake moja akiwa Maka ni swala 100,000 zetu huku, ambapo ikiwa utatakiwa umtafute mpaka umpate muwe sawa, ni kwamba ni miaka 200 na uishi miaka 280. Haya mahujaji wenzangu, kuna ambaye ana matumaini ya kuishi miaka 50 ijayo, eh? Kwa hiyo hija ni fursa ya kupata swala zaidi ya 100,000, kwa sababu ukiswali swala tano katika ardhi ya haram pale, haram ya Maka, ambapo ndipo eneo takalokuwepo, ni kwamba ni sawasawa na mtu ambaye kaswali swala 500,000. Swala tano za kule ni 500,000 za huku. Kwa hiyo moja ya faida ya wewe kuwa mtu wa haji, kuwa alhaji, ni fursa ya kutengeneza kaburi lako ambapo hakuna ubishi, wote tunaelekea huko. Fursa ya kuitengeneza akhira yako. Lakini kama umeenda kumuhijia mtu, pia ni fursa kwake kumwombea Mungu wakati ukiwa katika ardhi ya Maka. Katika kitabu Tashwiqul Anami kuna maneno ya tajiri mmoja ambaye alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, naomba unifundishe kitu cha kutoa katika mali yangu, kwamba nitoe kiasi gani katika mali zangu ambacho kiasi hicho kitalingana sawa na ibada ya hija. Mtume akamwambia, undhur ila Abi Qubaisi, geuka utazame jabal, mlima Abi Qubais, ambao huo mlima inshallah mtauona pale Maka. Geuka utazame mlima huo Abi Qubais. Alipogeuka akamwambia, lau huu mlima utageuka uwe dhahabu wote, alafu dhahabu hiyo ambayo ni mlima mzima wa Abi Qubais uutoe kwa ajili ya dini ya Mungu, asema haitalingana sawa na thamani ya yule aliyekwenda haji.
Kwa hiyo ukitoka katika semina hii yatakiwa ujue thamani ya wewe kuitwa na Mungu katika haji, na kuonyesha kwamba twaitwa na Mungu, na kipengele cha shirki kikawa ndio kipengele ambacho kimezungumzwa zaidi katika mambo saba, ukaacha yale sita. Ni kwa sababu hija yenyewe kila wakati ni sunna kujikumbusha kwamba shirki haifai. Wapata thawabu ukijikumbusha hivyo kwa kusema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hii ni dunia nzima, kila utakayemuona anasema hivyo. Na wakati wa sahaba walikuwa wanasema labbaik Allahumma labbaik, wakafika mahala wakachoka. Hata wewe ukitaisema wewe mwisho unachoka. Jibril akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, waamrishe sahaba zako wanyanyue sauti kwa kusema labbaik Allahumma labbaik. Hapo unajikumbusha mambo mawili, kwamba hija hujaenda kwa ujanja wako, umeitwa. Ndio maana unamwambia Mwenyezi Mungu labbaika. Lakini la pili, wajikumbusha kwamba shirki haitakikani. Labbaika la sharika laka labbaika, nimekuitika Mwenyezi Mungu, huna mshirika. Kwa hiyo ibada ya hija, mbali na hapo, utapata fursa ya kwenda. Bahati nzuri taasisi hii na taasisi nyingine, kuna fursa baada ya kumaliza haji kwenda kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni fursa kubwa, fursa kubwa. Sasa katika kila dua, katika dua zetu nyingi tunazosoma, mara nyingi kunawekwa kipengele kwamba waruzukuni ziyarata kabri nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, uniruzuku mimi kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Kwa nini ni fursa kubwa na ni faida pia kwa wanaokwenda haji? Na faida ile taasisi zikafanya kwamba pamoja na kwamba waenda kwa ajili ya ibada ya hija, lakini upate fursa kwenda kumtembelea Mtume Muhammad. Na sisi tutakwenda. Na Mtume mwenyewe anasema atakayenisalimia mimi, manake pale unakwenda kumwambia assalamu alayka ya Rasulallah, kwa sababu hajazikwa peke yake pale, amezikwa na Abubakar pamoja na Umar. Uje useme assalamu alayka ya Ababakari, uje tena useme assalamu alayka ya Umar. Wamsalimia Mtume, wamsalimia Abubakar, wamsalimia na Umar. Katika faida utakayoipata ni kwamba Mtume anasema hakuna yoyote atakayekuja atakayenisalimia mimi ila mimi nitarejeshewa roho yangu kisha nimuitike salamu. Waonaje wewe kuitikwa salamu na Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam?
Ndio maana wakati fulani tulivyokuwa na mzee Majuto, nakumbuka alikuwa mzee Majuto, ilikuwa moja ya kipaji chake kikubwa, akikaa tu unacheka hata kama hajasema kitu. Sasa anamwambia Sheikh Zubair Yahya rahmatullahi alayhi kwamba tafadhali, pale nitakapofika kwenye kaburi la Mtume sitaki nikae karibu na watu, haswa nyinyi mlionizoea, ili nisije nikacheka mbele ya Mtume Muhammad. Sasa pale hakutakikani maskhara ya aina yoyote, lakini fursa bana, wallahi ni fursa. Miongoni mwa fursa haji, wewe ukitoka hapo baada ya semina hii, jua miongoni mwa fursa utakayoipata ni kwenda kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni fursa kubwa, fursa adhimu. Lakini kumzuru Saidina Abubakar, kumzuru Saidina Umar, utakapomzuru Mtume ndio ushawazuru hao. Lakini ziko ziarati mbalimbali.
Taasisi hii ina ziara mbalimbali utakapokwenda, ambayo unaweza ukachanganya katika faida za hija pia. Miongoni mwa hizo ziara ni kwenda kuwazuru maswahaba 10,000 waliozikwa katika eneo la Baqii. Miongoni mwa hao ni Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Kwa ile tu kwenda kujua kwamba ardhi hii wapo maswahaba waliozikwa ni faida kubwa. Kwa hiyo hija wakati mwingine inakuwa kama ni Islamic tourism, ni kama vile utalii wa Kiislamu, lakini pia tuna fursa ya kwenda kuona mahala ambapo Mtume alipopewa utume katika Jabali Nur, Jabalul Hira. Ni fursa. Tukifika huko tutafafanuliana inshallah, Mungu atufikishe salama. Lakini moja ya fursa kwamba watembelea sehemu ambayo ndio mwanzo wa Uislamu tuliokuwa nao, Qur'ani iliposhuka na mahala mtume alipopewa utume. Kwa waliosoma vitabu ni kwamba sasa waenda kufanya practical, kutembelea mahala uliposoma panapoitwa Jabalul Hira, waenda kuona na macho yako kwamba ni hapa mlima huu. Lakini pia pango ambalo aliingia Mtume Muhammad katika Jabali Thaur, pale alipohama kutoka Maka kwenda wapi? Madina, alipoingia pale na Saidina Abubakar. Yote yatakwenda kufafanuliwa kule. Kwa hiyo hija ni fursa kubwa, lakini miongoni mwa ukubwa sana wa haji ndiyo eneo ambalo unakwenda kuandaa kaburi lako kwa wepesi zaidi, maisha yako ya kaburini. Yaani ni fursa adhimu mno, fursa ya kwenda kusamehewa madhambi yote bwana. Utapatia wapi fursa hiyo? Utaipata London au utapata huko Ujerumani? Ni unapatikana mahala ambapo Mungu kapachagua mwenyewe kwamba ni Maka, na huko ndipo tunapokwenda. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Lakini pamoja na faida nyingi hizi, faida za haji hata ukazungumza mpaka asubuhi hapa huwezi kumaliza. Hii tu faida kwamba kibla yetu inaelekea huku ya msikiti wa Kipata, si ndivyo? Lakini kuna misikiti mingine kibla itakuwa inaelekea kule, mingine inaelekea kule, mingine inaelekea kule. Sasa kwa nini iwe hivyo? Ni kwamba kote tunatafuta Al-Kaaba, dunia nzima wanaielekea Al-Kaaba. Sasa wewe Al-Kaaba utakuwa unashinda nayo kabisa, kama ilivyokuwa tabia ya rafiki yangu Abdul Wahab. Yeye akifika hata si chakula anapatia wapi, maanake akifika hapo ndo habanduki hapo mpaka mnaondoka. Mwenyezi Mungu akubarikie sana. Lakini ni kwamba kwanza ni fikra kwamba hiki ndio kibla ambacho ulimwengu mzima unaelekea. Leo nakishika kwa mkono wangu, leo niko mbele yake. Hilo pia itoshe kwamba ni faida kubwa sana, mbali na khawas zinazopatikana kwenye eneo lile, mambo matukufu matukufu. Ndio maana nasema faida za hija tutakuwa tunaendelea kuelezana, na kila engo ya Al-Kaaba tutakuja kuelezana faida yake. Ziko engo nne pale kwenye Hajar al-Aswad ni nini pale, Rukuni al-Yamani, Rukuni al-Iraqi, Rukuni Sham. Ziko engo nne zile, maana yake nini? Kila eneo lina maana yake pale kwenye Al-Kaaba. Hayo ni mambo ambayo bado tuna fursa, lakini leo nikataka kwamba nimemwomba hapa kiongozi wangu Sheikh Hassan kwamba leo tuingie kabisa kwenye hii ibada, tuanze kidogo ili darasa zitakazokuja una idea, sababu kitu kama huna idea nacho kikisikia mwanzo kinaweza kukuvuruga, lakini tuandae mazingira ya darasa zinazokuja kueleweka vizuri zaidi. Ni kwamba mambo unayotakiwa kuyajua ya lazima katika haji, lazima uyajue, ni mambo matatu.
Yaani hiyo darasa yake uwe nayo uijue vizuri mno. Ni mambo matatu tu. Mambo matatu au manne? Manne. Kuna sharti za hija.
Manne.
Ya kwanza ni sharti ya hija. Ya pili nguzo za hija.
Sahihi. Wajibati.
Tatu nyajibu za hija. Nne yanayokatazwa kwa aliyehirimia. Haya wewe tembea nayo, yani wewe kama ndo tasbihi yako sasa, ndio kila wakati unataja taja haya manne. La kwanza tusomeni kwa participatory. Ya kwanza sharti za hija. Wazee mtanisamehe, tutakuwa twasoma hivi hivi kama vile tutajishana hivi hivi ili ikae. Ya kwanza ni sharti za hija, ya pili
Nguzo za hija,
nguzo za hija, ya tatu
nyajibu
nyajibu za hija, nne
yanayokatazwa
yaliyokatazwa kwa aliyehirimia, yaliyokatazwa kwa haji.
na sunna za
Haya ni ya lazima kuyajua, ambao ni fadhila mno kuyajua. Ni moja, sunna za hija. Yaani hizi sunna zitakusaidia katika kuunga na kukuweka karibu zaidi na lengo la hija, ambayo hija inayolengwa ni alhajjul mabrur. Sijui kama wote tutaweza kusema alhajjul mabrur,
Alhajjul mabrur,
ndio tunaitafuta hizi alhajjul mabrur. Yaani sisi lengo letu hii ni alhajju almabrur, alhajjul mabrur
mabrur, hajjul mabrur.
laisa lahu jazaa'un illa aljanna. Mtume anasema haina malipo ila pepo, hija iliyokubalika. Sasa hija yako ili ikubalike, lazima uzingatie sana haya manne, kwa sababu likikuponyoka moja katika haya manne una mtihani mkubwa. Haya manne lakini pia uwe na mazingatio makubwa katika sunna za hija. Mabwana, naomba sasa tuyataje matano kwa ujumla, tukichanganya na hii fadhila ili la ubora wa hija. Ya kwanza mabwana, sharti za hija.
Sharti za hija, nguzo za hija,
Ya pili, nguzo za hija. Tatu,
nyajibu za hija,
nyajibu za hija. Nne,
yaliyokatazwa
yaliyokatazwa kwa aliyehirimia, yaliyokatazwa kwa aliyehirimia.
alayhi
Na la tano,
sunna
sunna za hija. Tukigusagusa juu juu ni kwamba sharti za hija, ya kwanza ni Uislamu. Kama si Muislamu, ukienda haji umebahatika tu kwenda Maka, lakini hujaenda hija. Natumai kila mmoja hapa Muislamu au kila mmoja ni Muislamu. Sasa hii ni ibada ya Waislamu. Kwa hiyo ni sharti ya kwanza ambayo hatuna wasiwasi nayo. Sharti ya pili
الحرية
ni al-hurriya, al-istitaa, uwezo wa kwenda haji. Na hapa uwezo tuugawanye sehemu tatu. Kuna uwezo wa kimwili, istitaatul badania. Uwezo wa kimwili ni kwamba uwe una ukamilifu wa kimwili, si mgonjwa wa kushindwa kwenda kufanya ibada ya hija. Hija haitaki mtu ambaye ni mgonjwa sana hawezi, au mzee kupita kiasi.
Au mzee kupita kiasi, kwa maana ni mzee ambaye hajimudu kwa chochote, kiasi hata kupanda juu ya ndege ile kukaa tu huwezi kwa sababu ya uzee. Kuna wazee wa level hiyo
Sasa
hapa, nadhani hamna mzee wa namna hiyo. Sasa huyo si wajibu kwake kwenda haji, kwa sababu iliwahi kutokea wakati wa Mtume Muhammad. Bwana mmoja alimwendea Mtume akamwambia, baba yangu ni mzee sana kiasi hawezi safari wala hawezi kukaa. Akamwambia, basi wewe muhijie babako. Huo ni uwezo wa nini? Wa kimwili. Lazima uwe na uwezo wa kimwili. Nadhani imeeleweka uwezo wa kimwili kwa ujumla wake, sio? Uwezo mwingine ni ambao pia ni moja katika sharti, ni kusafishika, yani uwezo wa amani, takhliyatu tariq, kwamba kwa mfano hivi kuna vita ya Irani na Marekani na Israeli mathalan. Sasa anga zote hamna namna ya kwenda, Zimefungwa anga, usiseme ngoja tutembee kwa miguu. Ni kwamba hapo kumekosekana sharti ya hija. Maana amani nayo ni sharti katika sharti za nini?
hija.
Za hija. Siko na pamoja. Bahati nzuri naona ile vita kama mbali na kuwepo, kuna njia ambazo ziko wazi mpaka unafika Maka, sio? Lakini kuwa na arrahila, azadu arrahila, sio? Uwe una uwezo wa kuiachia familia yako kitu, na wewe uwe na uwezo wa kujikimu yale mambo ambayo ni muhimu katika maisha yako, si mambo ya ziada, ambapo bila shaka katika fedha mliotoa kwa ajili ya haji kuna azadi hapo, chakula kitapatikana kule, mahitaji yale ya muhimu ya binadamu yanapatikana. Kwa hiyo haina shida katika masharti. Ndio maana hii kwenye masharti hamna haja hata sana kukaa sana, kwa sababu yanaonekana kama yamekamilika tu. Kwa hiyo la kwanza ni nini? Sharti. Ya pili nguzo.
Nguzo
Tatu
yajibu
nyajibu za hija. Nne makatazo ya anayekwenda haji. Nguzo tunagusia gusia, lakini hizi darasa zitakuwa zarudiwa zarudiwa zarudiwa, ili mradi mtu anakaa vizuri. Nguzo za hija ni kwamba hakuna haja ya kusema zimekhtalifiana katika madhhab, tuzitaje tu. Ya kwanza ni nia. Hiyo nia kwa haji inaitwa kuhirimia. Kuhirimia nini? Hija. Nia ya hija. Nitamwomba Sheikh Katungunya atutajishe hii nia ya hija, ili mradi ile hija tunaenda kufanya. Hamna haja ya kufundishana, nadhani aina za hija tutachanganya watu. Lakini tufundishane ile hija ambayo tunaenda kufanya sisi. Ni hija inaitwa at-tamattu'i. Hija unatakiwa kujua unachokwenda ukifanya kule nini. Unafanya ibada hizi mbili kwa wakati mmoja, umra na hija.
hija.
Tukifika tutafanya ibada ya umra. Sasa nia kwanza. Nampa Sheikh Katungunya atutajishe nia ya tamattu'i ambayo ndio nia yetu tutakokuwa tuna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tutakao kwenda kufanya hija hii ya tamattu ambayo takriban watu wote wapya, mtu ambaye anakwenda kwa mara ya kwanza wala asijichanganye kutafuta namna nyingine. Ndio maana Sheikh anasema hizi nyingine hata tusipozisema sana hakutakuwa na shida.
Hija ya tamattu maana yake ni kunuia kufanya hija, kufanya umra kwanza, alafu unaimaliza ile umra yote, kisha unasubiri siku ya mwezi 8, unanuia tena kufanya hija. Hija ya tamattu ni kunuia kwanza kufanya umra, lakini umra ambayo utastarehe, kwa maana utavua zile ihram baada ya kumaliza matendo ya umra, ili usubiri siku ya mwezi 8. Siku ya mwezi 8 ndio utahirimia hija ukiwa pale nyumbani kwenye nyumba tutakayofikia. Kwa hiyo na yenyewe kwa kuwa ni mada maalum itakuja mbele, kuna mada inaitwa kuhirimia. Sasa kwa shekhe amesema nitamke tu maneno ya kuhirimia. Kuhirimia kwa ajili ya umra ya tamattu unasema, hija ya tamattu unasema labbaik allahumma bil umrati mutamatti'an biha ila alhajj.
Tutamke wote.
Labbaik allahumma,
Labbaik allahumma
bil umrati
bil umrati
mutamatti'an
mutamatti'an biha Ila alhajj.
biha ila alhajj. Labbaik allahumma
Labbaik allahumma bil umrati mutamatti'an biha Ila alhajj.
bil umrati mutamatti'an biha ila alhajj. Unatamka maneno hayo, baada ya hapo unaunganisha sasa labbaik allahumma
Tuijaribu hiyo tena, tuijaribu wote. Labbaik bil umrati mutamatti'an biha ila alhajj.
Allahumma
Labbaik allahumma
Labbaik Allahumma
bil umrati mutamatti'an biha ila alhajj. Tena jamaa,
Labbaik Allahumma bil umrati mutamatti'an biha ila alhajj.
Ukiona neno labbaika linakupa tabu, tumia neno nawaitu, nawaitul umrata. Ibara kidogo tabadilika, nawaitul umrata mutamatti'an biha ila alhajj. Pia ni sawa, labbaika allahumma bil umrati au nawaitul umrata, nimenuia kutekeleza umra ambayo nikimaliza umra nitapumzika kidogo siku 2 3 4, kisha nitanuia kufanya haji. Uchambuzi wake utakuja siku ya kuhirimia, siku ya mada ya kuhirimia inshallah.
Muhimu kwa leo nadhani ni hii nia tu, watu mtu uijue. Hebu tuiseme seme kidogo. Labbaik allahumma bil umrati mutamatti'an biha ila alhajj. Labbaika labbaik allahumma bil umra mutamatti'an biha ila alhajj. Labbaik allahumma
Labbaik Allahumma bil umrah mutamatti'an biha ila alhajj.
Labbaik allahumma
Labbaik Allahumma
bil umrati mutamatti'an biha ila alhajj. Labbaik allahumma
Labbaik Allahumma bil umrati mutamatti'an biha ila alhajj.
Hiyo ndio nia.
Endapo utabahatika kuyafanya haya, ukamaliza umra, unasubiri siku ya mwezi 8, kama kutatokea upenyo wa kuongeza umra nyingine, tosheka tunakusema labbaika umra, nawaitul umra. Yani usichanganye kwamba sasa tunataka kwenda kufanya umra ya ziada ikawa tena unarudia. Hii ni nia ya umra ya hija, nanuia kufanya umra kwanza, baadaye nitafanya hija. Lakini ikitokezea kabla ya haji au baada ya haji kukawa na nafasi nyingine ambayo ni nadra sana kupatikana, na mara nyingine huwa ni kujichosha, Unatosheka na neno tu nawaitu umrata au labbaika bil umrati, labbaika umra, inakuwa neno fupi zaidi. Tumeelewa na mashehe?
Naomba tuseme tena labbaik allahumma
Labbaik Allahumma
bil umrati mutamatti'an biha ila alhajj. Labbaik allahumma
Labbaik Allahumma
bil umrati mutamatti'an biha ila. Ikiwa unamhijia mtu, tia hiyo nia, alafu sema an fulanin.
Yani labbaik allahumma bil umrati mutamatti'an biha ila alhaji an fulani. Imeleka? Na hii kama unamuhijia mtu lazima wewe uwe tayari umeshahiji. Huwezi kumuhijia mtu kama hujahiji, haiswi. Umefahamika? Lazima uwe na wewe ushawahi kwenda haji. Tuitamke mara ya mwisho, labbaika labbaika allahumma bil umrati mutamatti'an biha ila alhaji. Mwenyezi Mungu atubarikie sana. Kwa hiyo mambo muhimu ni hayo. La kwanza lazima ujue nini? Sharti za hija. La pili, nguzo za hija.
Nguzo,
Tatu, nyajibu za hija.
nyajibu,
Nne,
makatazo kwa aliyehirimia.
siku zilizobaki zinatutosha kuyasoma yote haya tena kwa uelewa mkubwa, na Mwenyezi Mungu insha Allah atatubarikia.